Kwanza tunamkaribisha shekhe wetu Sheikh Nurdeen Kishki, tunamwambia karibu sana, kwani sio mara ya kwanza kufika hapa kwetu.
Nikiweke hiyo. Allah ibarik fik.
Hapa ni nyumbani kwake, kwa hivyo tunamkaribisha tena. Sisi ndugu zake, jamaa zake. Nadhani hii inaonesha mapenzi ambayo aliyokuwa nayo kwetu sisi, mara kwa mara kuja kututembelea, japokuwa muda kidogo umekuwa mrefu, lakini udhur binadamu vile vile hakosi udhur na mambo yake mengine mengine, ila tunamkumbusha tu kama yeye shekhe wetu atakachokiona chochote kile ambacho kitakuwa kinyume na mategemeo yake au na fikra zake, yeye ni mwalimu wetu na ndugu yetu, asichelee kutuambia ukweli, na sisi inshallah tutajitahidi tunavyoweza kumpata na kumsikiliza. Ndugu zangu, nadhani mgeni hukirimiwa. Ikiwa mgeni hukirimiwa, tunakuombeni nyote mkae kimya na mfate yale ambayo mtakayoyasikia. Pamoja na hivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wasikilizi wazuri na tupate hayo tutakayokuwa tumepata machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe wangu tafadhali.
Asante. Allah ibarik fik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa qaidana wa qudwatana wa uswatana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo mimi na wenzangu tuna furaha isiyokuwa na kifani. Walima la, na kwa nini tusiwe na furaha wakati leo hatupo tena katika ile nchi yetu ya Tanzania, bali tumekuja katika nchi ya ndugu zetu, jirani zetu, Waislamu wenzetu wanaoishi katika nchi hii ya Burundi. Furaha yetu ni kubwa sana pindi Tunapokutana nanyi, pindi tunapoona nyuso zinazong'ara kwa imani, nyuso zinazoonyesha kwamba hawa ni watu wa kheri na hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na alhamdulillah, kama alivyosema shekhe wetu, kiongozi wetu, miongoni mwa viongozi wetu wa msikiti, mimi si mgeni tena katika Bujumbura hii na wala si mgeni katika msikiti huu Masjid Al-Istiqama. Nasalullah al-Istiqama. Na wallahi kila tunapokuja hii ndio inakuwa ni markazi yetu kuu. Tukianza tunaanza hapa na tunapofunga tunafungia hapa. Hata tukijaliwa na Allah kufika Rumonge, kufika Kigali, kufika popote pale, lakini iftitah ni hapa na ikhtitam ni hapa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima. Ndugu zangu, baadhi ya wenzangu walitangulia kufika kabla yangu, lakini mimi nilichelewa, nimeingia siku ya leo Jumatano tarehe hii ya 16 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2014. Na kilichonifanya kuchelewa na wenzangu kutangulia ni majukumu ambayo nimebebeshwa ya Kiislamu, ya kitaasisi, za kimadaris, iliyonifanya Jumatatu ya juzi ya tarehe 14 lazima niwe katika maeneo yale ya kazi, na ndio maana nikawa ni mwenye kuchelewa. Kwa hivyo pamoja na kuingia kwetu leo, hivi punde tu wakati ninakuja, nimejaribu kunukuu aya kadhaa ndani ya Qur'ani tukufu, kwa sababu al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala wakati anazungumzia mawaidha bora ni yapi, akasema ni mtoa mawaidha anapozungumza na Waislamu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, awe anawaambia qala Allahu wa qala Rasulullah. Mawaidha bila ya kutoa maneno ya Allah, Qur'ani tukufu, wala maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahadithi za Mtume, na kunukuu aqwali za mashekhe zetu, wanawachuoni wetu na hata masahaba wa Mtume, inakuwa yenye mapungufu kiasi fulani. Kwa hivyo leo tutaishi na anwani isemayo madhara ya kuchukia mawaidha, na kama kutatokea taksiri yoyote katika muhadhara huu, muchukulie ni muhadhara ulioandaliwa fasta fasta. Ndugu zangu, kupenda mawaidha ni imani, na kuchukia au kutopenda kukumbushwa na kukumbushana na kuchukia mawaidha, ukumbusho, durus ilmiya, quraniya, ahadithiya, ni qillatu al-iman, ni imani iliyokuwa ndogo kabisa. Madhara yanayopatikana katika kuchukia mawaidha, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu katika suratu As-Sajda, asiyependa mawaidha kamwita dhalim nambari moja, aliyedhulumu nafsi yake. Katika aya hiyo hiyo akamwita tena huyo ni muovu, na yeye atalipiza kisasi kwa waovu wasiopenda kukumbushwa maneno yangu. Qur'ani tukufu pia inatufahamisha ya kuwa wasiopenda kukumbushwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ni madhalimu waliodhulumu nafsi zao, lakini Allah atawapiga mihuri katika mioyo yao na katika nyoyo zao, ili wasiweze tena kuelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara mengine ya kutopenda Kukumbushwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuishi maisha magumu kabisa hapa duniani, lakini pia sana sana kaburini na akhera, kufufuliwa katika hali ya upofu. Moja kwa moja tuchukue aya ya Qur'ani iliyokuja katika suratu As-Sajdah, pale ambapo Allah anathibitisha wasiopenda na wenye kupuuza mawaidha, ukumbusho wake, maneno yake, nasaha zake, nasaha za mtume wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hao ni madhalim na hao ni waovu, na atalipiza kisasi kutokana na hao. Ni pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim waman azlamu mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Waman azlam, jamani, nani nani aliyedhalimu zaidi? Mimman dhukira biayati rabbih, kuliko yule ambaye anakumbushwa aya za Mola wake. Thumma a'rada anha, kisha yeye anazipuuza, hazifanyii kazi. Allah anasema inna minal mujrimina muntaqimun, hakika ya mimi kutokana na hao waovu wasiokubali kukumbushwa, na wakikumbushwa hawakumbuki na hawazipokei na hawazifanyii kazi, na kwa kuwa wanakuwa ni waovu kwa hilo, Allah anasema tutalipiza kisasi kutokana na wao. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu mpahala mbalimbali inatuonyesha na kutufundisha umma ulio bora. Watu walio bora katika sisi ni wale wanaokumbushana na wanaofanyia kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Allah katika sura ya 3 Ali Imran anawazungumzia Waislamu kuwa ni umma bora, alitoa wasifu zinazofahamika katika Qur'ani tukufu. Katika aya hiyo iliyo maarufu anasema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, naliwepo nalipatikane katika nyinyi umma, kundi. Maana Qur'ani ni pana, Qur'ani ina maana nyingi. Qur'ani ni kalamullahi almu'jiz, ni maneno ya Allah yaliyojaa muujiza za hali ya juu ndani yake. Ni kitabu ambacho Allah aliwa challenge walimwengu mzima waweze kuleta sura moja yenye mfano wa Qur'ani, au walete aya moja yenye mfano wa Qur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu. Ikiwa mna mashaka na haya tuliyoyateremsha juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi leteni mfano wa sura yenye kufanana na Qur'ani hii, yenye mfano kama Qur'ani, na muwaite hao mashahidi wenu kinyume cha Allah, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ikiwa mtashindwa kufanya hivyo, na tabaan na kamwe mtashindwa, hamtoweza kuleta mfano kama wa Qur'ani. Ni katika suratu Al-Baqara. Katika suratu Al-Isra anasema qul la in ijtama'ati al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie ewe Muhammad ya kuwa ikiwa majini na wanadamu watakutana, watakaa meza moja, wataonana live, watashirikiana kwa hali na mali Agenda yao kuu ni moja tu, walete wajaribu tu kufoji kama Qur'ani, walete mfano kama Qur'ani. Allah anasema hawatoweza hata kama wataonana live, watakuwa pamoja live, watasaidiana live, hawatoweza. Sasa Qur'ani, neno la umma ndani ya Qur'ani tukufu imekuja na maana nyingi mno. Miongoni mwa neno la umma katika Qur'ani tukufu, umma ni kundi, ni mujtama annas, ni kundi la watu. Mfano, kuntum khaira ummatin, mmekuwa umma iliyo bora. Lakini umma hiyo hiyo ina maana nyingine ndani ya Qur'ani tukufu, ina maana ya qudwa. Allah amemwita Nabii Ibrahim alayhi salam kuwa ni nini? Ni umma. Ni mwishoni mwa suratu An-Nahl. Allah anasemaje? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, hakika Ibrahim ni umma. Yani Ibrahim ni wengi, la, Ibrahim ni qudwa. Kwa hiyo wakati mwingine neno la umma ina maana ya qudwa, mfano wa kuigwa, kigizo kilichochema, ni kioo cha watu, kama ambavyo Ibrahim alayhi salam Allah alivyosema inna Ibrahima kana ummatan. Lakini neno la umma tena katika Qur'ani tukufu kama ilivyokuja katika suratu Yusuf ina maana ya muda. Wadhakara ba'da umma, yule mfungwa aliyekuwa rafiki na Nabii Yusuf alayhi salam ndani ya gereza, ya sahibai as-sijn, sahibai as-sijn, hawa ni wawili, ni marafiki wawili wa Nabii Yusuf alayhi salam ndani ya gereza, ndani ya jela. Mmoja alipopata muda wake wa kutoka, alimpa agizo na salamu amfikishie mfalme wa Masri, amwambie ya kuwa kuna mtu amefungwa kwa dhulma, yuko kwenye gereza lako na waziri wako fulani. Yule bwana alipokuja uraiani kwa raha na uhuru wa uraiani na neema iliyopo uraiani, akamsahau Nabii Yusuf alayhi salam na salamu alizompa. Kaja kukumbuka mfalme wa nchi ile pindi alipoanza kuota ndoto mbalimbali, njozi mbalimbali. Mara anaota ng'ombe saba waliokonda wanakula majani yaliyokuwa ya kijani, mara anaota sijui ng'ombe wamenenepa wanakula sijui majani ya aina fulani. Akasema hii ndoto lazima itakuwa ina maana sana. Aliwakusanya wapiga ramli, makuhani, wachawi, mfalme yule, na akashindwa kupata jibu la ndoto ile. Ndipo yule mfungwa mwenzio wa Nabii Yusuf aliyokuwa uraiani akakumbuka ya kuwa kuna mtu anaitwa Yusuf, tulipokuwa naye gerezani alikuwa akitusaidia kututafsiria ndoto zetu, na ni bingwa kweli kweli wa kutafsiri ndoto. Qur'an nasema wadhakara ba'da umma, ay iddakara ba'da fatra, ba'da mudda, akamkumbuka Yusuf baada ya muda kupita. Kwa hiyo neno la umma ina maana tatu au zaidi ya tatu ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa Allah anatufahamisha, anasema waltakum minkum umma, lipatikane kundi katika nyinyi. Kazi yake ni nini? Yad'una ila alkhair, wawaite watu katika khairi. Wayamuruna bilma'ruf, wawaamrisha watu mambo yaliyo mema. Wayanhauna 'anil munkar, wawakataze watu mambo yaliyo mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakaofaulu. Ndugu zangu, kutoa mawaidha, ndugu zangu, kupenda kusikiliza mawaidha, ndugu zangu, kupenda kusikiliza maneno ya Allah, ndugu zangu, kupenda kusikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mmoja katika sababu za kufaulu kwetu hapa duniani hadi akhera. Lakini Allah pia anatuambia kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mmekuwa umma iliyo bora kabisa nyinyi Waislam, tena umma iliyoteuliwa, iliyochaguliwa, iliyotolewa katikati ya ummati zingine, ni umma ya nambari moja kabisa.
Kwa kazi gani sisi Waislamu tumekuwa umma bora? Ni mna desturi ya kuamrishana mema, mna desturi ya kukatazana mabaya, na vile vile mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam dunia hii aliipigia mfano, na sisi tunaoishi ndani ya dunia ametupigia mfano akasema sisi duniani ni sawa kabisa na watu wanaoishi ndani ya jahazi yenye ghorofa moja, jahazi inayotembea katikati ya bahari. Kundi la watu wako juu na kundi lingine liko chini. Wale waliopo chini kila wakisikia kiu wanahitaji maji ya kunywa, lazima wagongee wenzao wa juu waombe, tuteremsheni maji, tunasikia kiu, tunaomba maziwa, tunasikia hamu ya maziwa, tunataka chakula. Siku moja wakakaa wakasema, jamani, muonaje, mbona kila siku tunapanda tunasumbua maji na maji sisi tunayo chini, kwa nini tusitoboe jahazi sehemu ndogo tu tukawa tunapata maji, wala nuudhi ghairana, na wala tusiwasumbue wenzetu. Mtume anasemaje? Fa in tarakuhum halaku wa halaku jamia, ikiwa wale walio juu watawaacha wale walio chini watoboe jahazi wakawaacha, wataangamia wale walio chini na hao walio juu pia wataangamia. Na wakiwazuia wakawakataza kwa usalama ya watu wote, msitoboe jahazi, tunaweza tukapata matatizo sote na tukaangamia. Mtume anasema najau wa najau jamia, wataokoka na wataokoka wote, watapona watu wote. Ina maana hapa duniani ikiwa sisi watakosekana watu wa kutukumbusha na watakosekana watu wenye wasiopenda kukumbushwa, hakika tutaangamia sote, wakumbushaji na wenye kukumbushwa. Na ndio maana katika Sura Fussilat Qur'ani tukufu imewasifu wanaotoa mawaidha, wanaowakumbusha watu, wanaowafundisha watu mambo ya kheri kupitia katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Allah anasemaje? Anasema hivi: waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawlan, nani jamani mwenye maneno mazuri sana, mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye anawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kuwaita watu tu, wa amila salihan, na yeye akawa anafanya mema, na si kufanya mema tu, waqala innani minal muslimin, na akasema hakika yangu mimi ni miongoni mwa Waislamu. Mtoaji wa mawaidha ili na yeye awe bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima afanyie kazi yale anayoyaamrisha watu, lazima na yeye ajikataze yale anayowaamrisha watu, yasije yakawa kama mtu mmoja. Katika zama zilizopita tumesoma katika vitabu mbalimbali vya mutalaa. Kuna vitabu vinaitwa vitabu vya mutalaa. Vitabu hivi mara nyingi vinakuja havina shakla, yani havina fatha, kisra, dhumma, haina. Walimu wanapokusomesha wanataka ifike sehemu wanafunzi wajue umekomaa, wakati wanakufundisha insha, wakati wanakufundisha imla, wakati wanakufundisha masala mbalimbali, unapewa kitabu unakisoma haina fatha wala kisra, waone una uwezo wa kukisoma kama kilivyo. Ikiwa una uwezo wa kusoma sehemu ya fatha unajua kuweka, sehemu ya kisra unajua kuweka, sehemu ya dhumma unaweza kuweka, wanaona kweli mwanafunzi wetu huyu ameimprove na ameweza kufaulu. Kuna hadithi mbalimbali katika vitabu hivyo. Mmoja wa wakumbushaji miaka ya nyuma, kama ambavyo tulivyosoma na kusomeshwa na mashekhe mbalimbali katika vitabu, alikwenda katika kijiji fulani.
Akawa anakataza watu wale uvutaji wa bangi. Anasema ayuha almuslimun innal hashisha haram ala lisanillah wa ala lisani rasulillah, enyi Waislam kumbukeni ya kuwa hashishi ni haram, tena imeharamishwa kupitia katika kauli za Allah, kupitia katika kauli za Mtume Muhammad. Waislamu walio pale kumbe bangi hawaijui kwa jina la hashish. Hashish neno la Kiarabu, majani Waarabu pia wanaita hashish. Wakawa wanashangaa, huyu shekhe anasema majani haya maua garden haram, majani yanakula mbuzi wetu, ina maana misitu na pori yote tuunguze moto, yote ni majani. Akaambia Sheikh, afwan, aslan nahnu ma fahimna kalamak, hatujafahamu maneno yako. Hashish, majani haya sisi haramu vipi yani? Hata kupanda hata kumwagilia maua. Sheikh kila akiwaelekeza, kumbe pale wana lugha zao. Hata hapa Bujumbura mnaita lugha gani bangi? Bangi hivyo hivyo. Tanzania kuna misemo mingi. Unajua kwetu rumogi. So rumonge, rumogi. Haya. Kwa kule kwetu sasa hivi lugha mbalimbali za mitaani wanatumia wenyewe kama kinaya. Wakisema bangi wanastukia, wana lugha zao za mitaani zisizokuwa na maana. Wanaita vipi? Ganja, msuba. Yani bwana una msuba, yani ukisema una bangi watu watastuka, huyu jamaa anauliza bangi. Na mnajua Tanzania ndio inatoka lugha ile safi na isiyo kwa maana yake ndio lugha yenyewe pia tunaiharibu siku hizi. Sasa shekhe kumbe bwana subhanallah, yeye mwenyewe ni mvutaji mzuri wa bangi. Sasa akaona waelimishe vipi? Kumbe alijisahau, aliipachika hapa kama penseli, kama fundi kapenta, alipachika kwenye sikio. Akasema jamaa, zai hadha, kama hii bangi yenyewe, hii ndio haramu. Na hii ni tatizo ndugu zangu. Wallahi ifike sehemu ndugu zangu, mtuombee dua sisi tunawakumbusheni. Sitaki kutuhumu watu, lakini baadhi yetu tunayosema na tunayoyatenda ni tofauti. Walidhalika katika hadithi sahihi Muslim Mtume anasema thalathatun awwalu ma tus'aru bihim an-nara yawm al-qiyama, watu watatu ndio wa kwanza kuburuzwa na kuingizwa motoni kabla ya watu wote. Watu watatu ndio wa kwanza kuingizwa motoni kabla ya watu wote. Mtume anawaambia mnawajua? Wakasema Allahu wa rasuluhu alam. Akasema qari'ul Qur'an, msomaji wa Qur'ani, walmujahidu fi sabilillah, mpiganaji wa jihad katika njia ya Allah, warajul almutasaddiq, na mtoaji wa sadaqa. Masahaba wakachanganyikiwa, vipi leo msomaji wa Qur'ani aende motoni, wakati kuna ahadithi nyingi zinaonyesha mtu wa Qur'ani hata akifariki mdudu hawezi kula mwili wake, hawezi kuoza kaburini. Alqur'anu was-siyamu yushaffi'ani li sahibihima yawm alqiyamah, funga na Qur'ani vitawatetea watu wao siku ya Kiyama. Al-Baqara wa Alu Imran, Mtume ameziita al-ghamamatani, zitakuja siku ya Kiyama kuwataja watu wao kwa mdomo, kwa sauti, ya Rabbi fulani na fulani walituhifadhi sura hizi mbili kichwani, ya Rabbi fulani na fulani walikuwa wakisoma sura hizi, ya Rabbi leo tunaomba, mimi ni Al-Baqara na huyu ni Ali Imran, huyu fulani tumekuja kumwombea kwa heshima yetu sisi, maneno yako msamehe huyo mtu. Vipi tena igeuke msomaji wa Qur'ani awe mtu wa kwanza kwenda motoni? Kupigana jihad sisi tunajua, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Allah anasema waliopigana jihad katika maaraka, msidhani ya kuwa wamekufa duniani, lakini mbele ya Allah wako hai na wanaruzukiwa. Vipi leo aende motoni wakati kuoshwa haoshwi, anaondoka na damu zake? Na mtoaji wa sadaka, Qur'ani imeeleza watoaji wa mali zao katika mambo ya khairati, namna Allah atakavyowalipa duniani hadi akhera. Na katika hadithi anasema kila mtu atakaa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Leo vipi igeuke tena iwe Hao waende motoni. Mtume akasema naam. Ataletwa msomaji wa Qur'ani, ataambiwa njoo. Madha amilta bil Qur'an, nilikupa Qur'ani yangu, Qur'ani yangu uliifanyia nini? Atasema ya Rab, misikiti yote ya Bujumbura, misikiti yote ya Dar es Salaam, misikiti yote ya Nairobi, misikiti yote ya Kampala, misikiti yote ya Kigali, misikiti yote maeneo yote haya, ikifika mwezi wa Ramadhani mimi ndo nasalisha siku tatu msikiti huu, siku tatu msikiti tarawih, ni mimi imamu wao. Ya Rabbi, haifanyiki hafla bila mimi kusoma. Ya Rabbi, sauti yangu nimeitumia kadha. Rabbul Alamin anamwambia kadhabta, umesema uongo. Qur'ani kweli ulikuwa kisoma, lakinaka kunta taqra liyuqala annaka qari, hukuwa mwenye kusoma kwa ajili yangu, ulikuwa ukisoma kwa ajili ya watu wakusifu, wakupende, watu waseme kwamba mashaallah, huyu ni msomaji mzuri bwana, sauti yake ni nzuri sana. Ulichokuwa unakitaka umekipata, wala qad qil, na watu walisema sana, na heshima kubwa walikupa kwa sababu ya Qur'ani niliyokujalia uliohifadhi, kwa sababu ya Qur'ani niliyokujalia sauti nzuri, kwa kuwa moyo wako hukuwa na ikhlas kwa ajili yangu. Malaika wangu, khudhuhu wadhhabu bihi ila jahannam, pelekeni motoni huyo. Ataletwa mpiganaji wa jihad, nilikupa nguvu, ulifanyia nini nguvu zako? Ya Rabbi, hakuna vita vya jihad ambavyo sijawahi kushiriki. Ya Rabbi, kadha wa kadha, nilichanjwa, nilipigwa mapanga kwa ajili yako mara kadha. Ya Rabbi, kumbuka nimekufa shahid. Allah anamwambia kadhabta, umesema uongo. Yote hayo kufanya kwa ajili yangu ulifanya ili watu wakusifu kwamba wewe shujaa, wewe ni jemedali, wewe ni komando, wewe ni kadha wa kadha. Sifa uliokuwa ukitaka umepata duniani, leo kwangu akhera huna chochote, mpelekeni jahannam vile vile. Ataletwa yule aliyopewa mali, mali yangu uliyokupa umeifanyia nini? Asema ya Rab, madrasa nyingi nilikuwa nimechangia. Ya Rabbi, visima vingapi nimechimba. Ya Rabbi, misikiti. Ya Rabbi kadha. Ya Rabbi, walimu wa Qur'ani waulize nilikuwa nikiwapa posho. Rabbi anamwambia naam, lakinnaka kadhabt, lakini wewe ni muongo, hukuwa mwenye kufanya kwa ajili yangu, ulifanya ili upate sifa kwa watu. Wala qad qil, na watu walikuwa wakikusifu na wakikuzungumzia kwa hayo uliyokuwa ukiyataka umeyapata. Leo kwangu huna chochote, mpelekeni motoni. Katika hadithi nyingine nasema ataletwa mtoaji wa mawaidha siku ya Kiyama. Hadithi ni sahihi ndugu zangu, hali ya kuwa amefungwa na minyororo, atapitishwa katikati ya watu, anapiga makelele, watu watasimamisha ule msafara, ya malaikata arrahman, subirini, huyu ni fulani, huyu ni shekhe wetu, huyu ni msomaji wetu, huyu ni imamu wetu, huyu ni kiongozi wetu, huyu ndio alikuwa akitukumbusha, wengi wetu tumeongoka kupitia kwake yeye, leo ana makosa gani? Malaika atasema muulizeni mwenyewe makosa yake. Anasema kuntu alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, wewe si ulikuwa ukituamrisha sana mazuri na ulikuwa ukitukataza mabaya, leo vipi? Anasema naam, kuntu amurukum wala ati, nilikuwa nikiwaamrisha lakini mimi nilikuwa sifanyi yale ninayoamrisha. Wa anhaakum wa ati, na nilikuwa nikiwakataza yale ninayowakataza na mimi ndio wa kwanza kuyafanya. Na ndio maana Allah akaweka masharti, wa man ahsanu qawlan, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi mimman, kuliko nani ndugu zangu? Mwanamuziki? La wallahi, wanamuziki hawana thamani mbele ya Allah. Ndugu zangu nisikilizeni vizuri, watu wa mipira hawana thamani mbele ya Allah. Hata watu wa siasa ambao anasimama anahubiria watu, anawaita ni chagueni, mchagueni fulani, chagueni chama changu, wito ule ni wa kwao kwa maslahi yao. Qur'ani inasema anayesimama anaiwaita watu, nambari moja aliye bora mbele ya Allah ni yule anayewaita kwa Allah. Hawaambii njoni kwangu, njoni jamani munipende mimi, la, mpendeni Allah, mogopeni Allah, njoeni kwa Allah. Nabii Nuh alayhi salam alisema nini? Qala rabbi inni da'awtu qaumi layla, inni da'awtu Qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum. Madha fa'alu? Madha kana raddu al-fi'l? Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Subhanallah. Nuh alayhi salam ni mtume wa kwanza ndugu zangu aliyetumwa. Kabla yake kulikuwa na manabii, kulikuwa na Adam alayhi salam, kulikuwa na Idris alayhi salam. Kwa nasi ya Qur'ani tukufu, mtume wa kwanza kutumwa ni Nuh alayhi salam. Allah anasema falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, aliishi na watu wake miaka 1000 kasoro 50. Ni mingapi? 950. Anasema nini Nuh alayhi salam? Sema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Rabb, mimi nawaita watu wangu usiku na mchana, laylan wa naharan, falam yazidhum du'ai illa firara, kuwaita kwangu haukuwasaidia chochote, haukuwapelekea isipokuwa ni kuendelea kunikimbia tu. Wa inni kullama da'awtuhum, ya Rabbi, kila nikiwaita kwako wakuabudu wewe, wasiabudu mashetani, wasiabudu mambo mengine, wakusujudie wewe ya Rabb, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanachukua masikio yao, mikono yao, vidole vyao, wanaziba masikio yao wasisikie mawaidha yangu. Tazama, mtu anachukia mawaidha. Na wallahi kuna Waislamu zama hizi wallahi hapendi mawaidha. Mimi nakupeni mfano moja. Leo aje mwanamuziki kutoka kwetu, kizazi kipya, kutoka sijui wapi wa tarabu, afu mseme tu kwenye uwanja fulani uzunduzi, sijui mwimbaji star kutoka Bongo. Tazama uwanja utakavyofurika. Kuwepo na mechi ya mpira baina ya timu ya Burundi na timu ya Tanzania. Tazama uwanja utakavyofurika. Uwanja ule ule aje shekhe tuafikishe mawaidha. Wallahi hawatu hautojaa. Ndugu zangu, kweli wangu. Usiende mbali, msikitini tu imama anaweza akasimama, jamani, kuna mawaidha. Si wote watakaosikiliza, wengine wataondoka. Ana dharura la. Ukitoka nje yuko jobless, amekaa barabarani. Hana dharura. Anahisi kama vile anakalia kala moto kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imefika sehemu mtu leo akiwasha gari yake, redio ikiwaka ikawa ni Qur'ani au ikawa mawaidha, anabadilisha. Anataka asikize mziki, taarifa habari. Acha hiyo, anaweza mtu akarudi nyumbani akakuta watoto wake wanasikiliza mawaidha kwenye TV au kwenye cassette ya shekhe katika mashekhe wowote. Akakerekwa akasema ondoa. Siku moja Dar es Salaam kuna watoto waliwahi kunipiga simu. Kana Sheikh, baba yetu hapendi sisi tusikilize mawaidha. Akasema subhanallah, kivipi? Akasema tutakupa ushahidi. Sisi tunapenda mawaidha ya shekhe fulani. Wametajia moja katika mashekhe zetu Tanzania. Unajua Mwenyezi Mungu amempa kila moja, kila shekhe, subhanallah, hakuna shekhe ambaye hapendwi na watu. Sawa jamani, eh? Kwa sababu hawa ni watumishi wa Allah. Hawa ni wasaidizi wa Mtume Muhammad. Hawa wanatukumbusha, wanatusaidia, lazima tuwapende. Na wallahi hata kama watakuwa na kasoro zao, lazima zile kasoro zivumiliwe, na kata kuzirekebisha zirekebishwe private, pembeni, kwa nasaha na kwa mawaidha yaliyo mazuri. Leo inaonyesha tathmini, Waislamu ndio nambari moja kuvunja heshima ya viongozi wetu wa kidini kulikoni wasiokuwa Waislamu. Leo muumini wa kawaida haoni tabu imamu wa Masjid Istiqama kampia kibao ndani ya msikiti. Kabla usiletee zako bwana.
Lakini nenda kwa wenzetu, tunaona sisi katika mitandao ya kijamii, kwenye ma YouTube, sijui kwenye ma Facebook, kwenye manini, sijapata kuona mimi wenzetu sijui wanatumia uchawi gani, waumini wao wanawaheshimu, utafikiri wao ndio manabii wenyewe. Juzi kuna mtu alinitumia kitu kwenye clip, amba Sheikh, tazama South Africa, pastor ametoa tuseme mambo yao mahubiri, kafika sema, akasema tutoke nje ya kanisa, kuna garden, tuonyeshe unyenyekevu mbele ya Bwana, twendeni tukale majani. Majani wametoka mbio, wanakula majani kama machizi, majani kabisa. Tena wengine wamekaa kabisa kama mbuzi. Nani ameshawahi kuona kitu kama hicho? Alhamdulillah, ndugu yangu ile kaona ananiunga mkono, na mimi ninayo hata kwenye simu yangu. Asimame shekhe aseme, jamani, mvua imekuwa kubwa, zulia imeroa, twendeni tukaisogeze zulia. Utasikia hiyo dharau lake. Sisi kwani katuzae mpaka anatuambia tufanye hivi bwana? Huyu vipi bwana huyu bwana huyu? Yaani heshima yetu imekuwa ni ndogo kwa viongozi wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, hayuko pamoja na mimi, man lam yuwaqir kabirana, yoyote yule ambaye hamuheshimu mkubwa wake aliyomzidi umri, wayarham saghirana, na yoyote yule asiyemhurumia mdogo, wayalam lialimina qadrahu, na asiyejua heshima ya shekhe wake, mwana wa chuoni wake. Kwa hivyo ndugu zangu, Qur'ani tukufu inatuambia ili mtu wa mawaidha, mkumbushaji, na yeye awe bora mbele ya Allah, awe anapowaita watu awaite kwa Allah. Ikiwa anawaita watu kwa ajili yake yeye, mawaidha yake pia haijakamilika. Mimman daa ila Allah, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye kauli nzuri zaidi kuliko yule ambaye anawaita watu kwa Allah? Hawaiti watu kwa mambo yake. Moja ya mitihani mikubwa tulionayo Waislamu wa zama hizi, tumefarakanika, tumegawanyika makundi kwa makundi, na kila kundi linawaita watu kwa ajili ya kundi lile. Sharti uwaite watu kwa ajili ya Allah. La pili, waamila salihan, na yeye mtoaji wa mawaidha awe mwenye kutenda mema, awe mfano kwa watu. Mshairi mmoja anasema, wanaraka tuslihu uqulana birrashadi wa anta min arrashadi adimu. Kisha akasema, wa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtaka minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu. Ewe mtoaji wa mawaidha, mara kwa mara tunakuona ukitoa dozi dawa kwa wagonjwa. Tasifu dawaa lidhi siqami wa dhidhana kaima yasiha bihi wa anta saqimu. Tunakuona ukitoa dozi na dawa mbalimbali kwa wagonjwa, lakini kumbe wewe ni mgonjwa nambari moja na hujitibu mwenyewe. Ibda binafsika fa idha fa'alta fa anta hakimu, kwanza anza kuitibu nafsi yako, ukifanya hivyo utakuwa wewe ni hakimu kweli kweli. Kisha akasema, na mara nyingi unasikika ukiwakumbusha watu. Wa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtaka minka, na watu mara nyingi wanakushtakia, wanakushtaki unavyosema na unavyotenda tofauti. Wayanfa'u at-ta'limu, hakuna kitakachokufaa isipokuwa hiyo elimu ambayo Allah amekubebesha pindi utakapoifanyia kazi. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, usijaribu kukataza tabia wakati we mwenyewe tabia ile unaifanya. Arun alaika idha fa'alta adhimu, ni aibu kwako ikiwa utafanya mambo makubwa mabaya kama hayo. Ndugu zangu, Allah anasema man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ili mlinganiaji, ili daia, ili mtoaji wa mawaidha, ili mwalimu wa kheri, ili khatibu wa khutba za Ijumaa, ili mtoaji wa darsa mbalimbali za Kiislamu Ahisabiwe mbele ya Allah kwamba yeye ni mbora, azingatie mambo matatu. Atakapowaita watu awaite kwa ajili ya Mola, hilo la kwanza. La pili, na yeye ajitahidi kutenda mema. Na ya tatu aseme innani minal muslimin, kwamba mimi ni miongoni mwa Waislamu, na sio mimi Sunni, mimi Shia, mimi Qadiria, mimi Ibadhi, mimi Shadhilia, mimi Nakshibandia, mimi subhanallah, majina yamekuwa mengi. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ar-Rum anasema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Msiwe miongoni mwa washirikina ambao wamefarakanisha dini yao wakawa makundi makundi, kila kundi linafurahia maslahi yake, linachukia maslahi ya wengine. Ndugu zangu, aseme innani minal muslimin, mimi ni miongoni mwa Waislamu. Asitaje kwamba mimi ni miongoni mwa Shafi'i, mimi Hanbali, mimi nani. Waislamu. Katika Suratul Hajj aya za mwisho Allah anasemaje? Huwa sammakumul muslimina min qabl. Aya mwanzo inasema wama ja'ala alaykum fi ad-din min harajin millata abikum Ibrahim. Allah hajakupeni uzito katika dini jamani. Alislamu dinu yusrin wa laysa dina usrin. Uislamu ni dini nyepesi kweli kweli, wala si dini ngumu kabisa. Allah hajakupeni uzito katika dini. Anasema ni mila ya baba yenu Ibrahim, yeye huwa samakum, yeye ndio aliyekuiteni. Katuita nani ndugu zangu? Almuslimina min qabl, yeye ndio aliyekuiteni Waislam toka awali. Ni aibu leo ukiulizwa wewe nani? Ah, mimi Shafi. Ah, mimi Hanbali. Jifakharishe na Uislamu, sema mimi ni Muislamu, yatosha. Dhehebu yako Muislamu. Sote ni Waislamu, tunafuata Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas, tosheka na hayo. Kwa hiyo haya matatu ndio atakayemfanya dai ya kuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Al-Kahfi Allah anasema asiyependa mawaidha, ndugu zangu, Allah atampiga muhuri katika moyo wake. Allah anasemaje? Waman adlamu mimman dhukkira biayati rabbih fa'arada anha. Allahu akbar. Na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anakumbushwa maneno ya Allah, aya za Allah, kisha yeye anazipuuza. Mwingine anaweza kwambia huko huko bwana, huko huko na mawaidha yako bana. Allah kasema bwana, ya akhi, mimi najua kuliko wewe bwana, huna la kunifundisha mimi. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema laisa alilmu bikathrati alhadithi innama alilmu bikathrati alkhashya. Ilmu jamani, sio mtu kuwa na hadithi nyingi, material mengi. Ilmu bora ni kuwa na uchamungu mwingi. Unaweza kuwa na ilmu nyingi, lakini elimu yako ikawa haina faida yote, hata kwako haina faida. Allah anasema fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah, na kisha akasahau yale ambayo nafsi yake imetanguliza. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, hao tumejalia sisi katika nafsi zao mafundo, tumewapiga vifuli, tumewapiga mihuri, tumeziba nyoyo zao wasielewe tena aya zangu. Watoto wa Kiislamu wanaambia tunampenda shekhe fulani, shekhe katika mashekhe maarufu Dar es Salaam, na mashallah Mwenyezi Mungu amlipe na walipe mashekhe zetu wote walio hai na waliofariki. Ndugu zangu, anasema baba akaingia, Na hii si mara ya kwanza wala mara ya pili naona akifanya. Mtoto mdogo na miaka 12 wa kiume akiingia anasema, mtoeni huyo. Baba, tunasikiza mawaidha. Mtoeni bana, muongo tu, hana lolote huyu. Anasoma aya za Allah, hadithi za Mtume. Hebu jaribu kusema wapi aliposema uongo. Aya hii ndio ya uongo, si ya Allah, ni ya kwake. Hadithi hii si ya Allah, ni ya kwake. Kwa chuki yake inafika sehemu sana ambapo mtoeni, anasema tukitoa, anafungua mpira. So mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukaamua kuongea na mama tupate TV yetu chumbani. Tuko na labda hiyo sitting room, akija nitakuangalia mpira, habari na mambo mengine. Tukanani, akikaa akasema mbona watoto siwaoni, wako ndani. Akiingia anasema ni bado mnaendelea na huyu muongo eh? Baba amekukosea nini? Kumbe bwana shekhe yule mawaidha anayotoa mule utafikiri anamkusudia yule jamaa, jamaa anaona anakusudiwa yeye. Ndio mawaidha yalivyo. Msemaji anaweza akaongea kitu cha Allah na nafsi yake najua na mimi niko hivyo hivyo, hata wewe unayemsikiliza. Sasa ukianza kujishukushuku, au kaniona nini, au kaambiwa kitu kuhusu mimi, haya yamo kwenye Qur'ani siku nyingi kabla hujaumbwa Mungu ameyasema. Wala hakuna mtu aliyosema chochote hapa, wala hakuna aliyekuona. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj, aya ambayo nitawasomea hivi punde, anasema ya kuwa kuchukia mawaidha na kuwachukia watoaji wa mawaidha ni tabia za makafiri na sio tabia za Waislamu. Usalama wetu ndugu zangu ni mawaidha, ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, hadithi ambayo ni ndefu sana, lakini mahallu shahid, anasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Mkusanyiko bora ndugu zangu ni huu ambao tumekusanyika mimi na wewe ndani ya msikiti wa Allah, nyumba ya Allah, wa anna almasajida lillah. Na tukawa hatusikilizi ya watu, hatusikilizi ya makundi ya siasa, ya mpira, ya mziki, ya mambo mengine. Tunasikiliza Allah kasema nini, Mtume Muhammad kasema nini. Ni imani kubwa sana hiyo. Hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanasomeshana kitabu cha Allah. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wayatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanasomeshana, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, na wakawa wanasomeshana kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Nini Allah atawapa watu hawa? Illa nazalat alayhim sakina. Kwa kile kitendo cha mtu kuacha muda wake, shughuli zake, kutoa walau risali moja au saa moja na nusu, akakaa katika nyumba ya Allah kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah, kwa ajili ya kusoma maneno ya Allah, Allah anasema hao nitawapa zawadi nne. Zawadi ya kwanza, Allah atawateremshia utulivu kutoka kwao. Kila mmoja wetu anatamani utulivu wa nafsi, na hii ni zawadi kubwa sana ndugu zangu. Na zawadi ya pili, wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Allah zitawateremkia na kuwafunika na kuwaenea. Zawadi ya pili. Ya kwanza utulivu wa Allah utawateremkia.
Ya pili, rahma za Allah zitawafunika na kuwaenea. Nani asiyetaka rahma za Allah? Ukipata rahma za Allah, hakika yako wewe ni mwenye kufuzu. Lakini zawadi ya tatu, wasallat alaihimul malaika, malaika watawataja kwa majina na watawaswalia. Malaika wanasemaje? Allahumma salli ala fulan, Allahumma salli ala fulan, ewe Allah msalie fulani, ewe Allah msalie fulani. Hakuna pahala ambapo malaika wanaweza kukusalia isipokuwa utakapokuwa kwenye kikazi ndani ya nyumba ya Allah, ukawa unasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la nne na la mwisho, Mtume anasema wadhakarahumullahu fi man indah, Allah na yeye atawataja wale wote waliohudhuria katika mawaidha yale, atawataja kwa majina huko aliko. Kutajwa na Allah kwa jina katika njia ya kukusifia na kukupongeza, kusema leo fulani na fulani na fulani, viumbe wangu, waja wangu wamekusanyika kwa ajili yangu, wanasikiliza mawaidha yangu. Ni zawadi kubwa sana hiyo. Walidhalika, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala wenye kuchukia mawaidha baada ya kusema atawapiga mihuri katika nafsi zao, katika Suratul Jathia anasemaje? Anasema wailul likulli affakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbira thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqara fabashshirhu bi'adhabin alim. Wa idha alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wailun likulli affakin athim. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema alwailu wadin fi jahannam. Wailu manake ni jangwa maalum, ni sahara maalum iliyomo ndani ya Jahannam, iliyojazwa ndani yake adhabu mbalimbali, mateso mbalimbali, special kwa watu wafatao. Kwa kina nani hawa? Ole wao. Allah anasema hiyo jangwa linawasubiri ndani ya Jahannam. Likulli afakin athim, kila mzushi muongo mwenye madhambi. Sifa zake ni zipi ya Rabbi? Yasma'u ayati llahi tutla alayhi, ambaye anasikia maneno ya Allah, anasomewa, anakumbushwa. Thumma yusirru mustakbiran kaan lam yasma'ha, kisha anaendelea na kibri yake kana kwamba hajasikia vile. Anaweza kusikia Allah anasemaje? Allah anasema wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane Waislamu nyinyi kwa nyinyi. Lakini yeye ndio wa kwanza kusengenya Waislamu. Allah anasema tena katika Qur'ani tukufu mfano mbalimbali, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala, toeni zaka. Yeye ndio wa kwanza kwenda kinyume na maneno haya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah. Yeye hataki kumcha Allah, anaendelea na maovu yake. Enyi mlioamini kuweni wa kweli, wasema kweli. Yeye hataki kusema kweli. Allah asema ole wake kila anasikia mawaidha na hataki kubadilika, na anaendelea na tabia zake zile zilizo mbovu. Thumma yusirru mustakbiran kaan lam yasma'ha kaanna fi udhunayhi waqara, utadhani masikio yake amezibwa, hasikii maneno ya Allah. Fabashirhu biadhabin alim, mpe bishara adhabu kali inamsubiri siku ya Kiyama. Wa idha alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa, Na akijua chochote katika aya zetu huzifanyia istihzai hata Qur'ani ya Allah. Ulaika lahum adhabun muhin, hao wana adhabu yenye kudhalilisha siku ya Kiyama. Haya ndo madhara ya kutopenda mawaidha. Haya ndo madhara ya mtu kusikiliza maneno ya Allah hata kama yamekugusa. Huna haja ya kumchukia aliyesema, innama huwa naqil, aliyesema kanukuu maneno ya Allah, aliyesema amenukuu maneno ya Mtume Muhammad. Suluhisho ni kubadilika, ndugu yangu. Al-Imamu Malik aliulizwa siku moja, kwa nini unafanikiwa masha Allah ukizungumza min alqalbi ila alqulub, unazungumza unafikiri, unatoa moyoni, mawaidha yako yanakwenda kutua katika nyoyo za watu. Kwa nini? Anasema sitaki kusema mimi mimi mimi, neno la mimi limemwangamiza nani? Iblis. Sawa? Akasema ana khairun minhu, mimi mbora bana kuliko Adam. Sitaki umimi mimi ndo tatizo, anasema Malik. Akasema na hii mimi pia ndio iliyomwangamiza nani? Firaun. Akasema ana rabbukumul a'la. Asema sisemi mimi, lakini mimi najitahidi kabla topic sijaifikisha kwa Waislamu nihakikishe mimi mwenyewe ndio wa kwanza kufuata ile. Mfano, wewe ni shekhe, wewe ni daia, wewe ni mtoa mawaidha. Ikiwa sala za alfajiri zinakupiga chenga daima, wewe na unalipa kadha tu, jua imeshachomoza, wewe ndio Allahumma hadina fi man hadi, kila siku unaswali nyumbani kwako, watu wenzio wakoni msikitini salatu alfajiri, na pengine uliko sio mbali na msikiti, na pengine labda hakuna hatarishi fulani, au swala ya jamaa zinakupita. Malik anasema kama ndivyo, kwanza naanza kujirekebisha mimi, nishikamane na swala zote kwa muda wake, ndipo mimi nitaanza kutoa mada kuhusu nini? Swala jamaa. Hiyo ndio ilifanya mimi nifanikiwe. Maneno haya ni alimamu Malik rahimahullah wa rahima jamia ulamaina. Ndugu zangu, Allah anasema katika suratu Taha, aya zilizo maarufu kabisa, anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Waman a'rada an dhikri, neno la dhikri wanawachuoni wa tafsiri wametafsiri katika tafsiri mbalimbali. Wako waliosema dhikri maana yake ni dhikri ya uradi wa kuvuta, yani dhikrullah, yani subhanallah walhamd wallahu, uradi. Wako waliosema dhikri ni utajo wangu. Wako waliosema dhikri ni Qur'ani yangu. Wako waliosema dhikri ni mawaidha yangu. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari katika kitabu chake cha tafsir At-Tabari, Jami'ul Ahkam fi tafsiri Ayil Quran, wakati anazungumzia sura hii anasema waman a'rada an dhikri ay alladhi udhakkiruhu bihi fatawalla anhu walam yaqbalhu walam yastajib lahu walam yatta'iz bihi. Allah anaposema na mwenye kupuuza dhikri yangu, utajo wangu, ukumbusho wangu. Al-Imam Tabari, moja katika wafasiri wa Qur'ani ambao hata Ibn Kathir anamtegemea katika tafsiri. Mara nyingi ukisoma tafsiru al-Quran al-Azim ya Lilhafidh Ibn Kathir unakuta na yeye akitaja aqwal za Imam At-Tabari kuonyesha kwamba Tabari alikuwa ni mzuri zaidi na alikuwa ni mkubwa katika fani hiyo. Anasema Allah aliposema mwenye kupuuza dhikri yangu, anasema utajo wangu, yani ukumbusho wangu ambao nawakumbusha watu, kisha yule ninayemkumbusha akaipa kisogo ukumbusho wangu, hakuikubali, hakuipokea na hakutaka kuyafanya kuwa ni mawaidha, fa inna lahu maishatan danka, huyo ndio atakayeishi katika maisha ya dhiki, huyo ndio atakayeishi katika maisha ya tabu sana. Wafasiri wengi wa Qur'an wanasema maisha ya dhiki yaliyokusudiwa ni kaburini, na wako waliosema ni duniani. Hata kama utamkuta ana pesa, ni bilionea, ni tilionea, Lakini Allah anasema kwa kuwa kapuuza ukumbusho wangu, kwa kuwa amepuuza dini yangu, kwa kuwa amepuuza mawaidha yangu, kwa kuwa amepuuza maneno yangu, maneno ya mtume wangu, na hakikisha ataishi kwa dhiki. Usione zile pesa zake, bali daima anaishi kwa dhiki tu. Ana dhiki, ana tafashi ya nafsi kiasi ambacho hajui nini tatizo. Akiambiwa na mtu kuna dawa inunue itakuletea furaha daima katika maisha yako, yuko tayari kutoa nusu ya mali yake anunue ile saada na furaha ambayo ameikosa. Kumbe tatizo umeshindwa kulielewa, huyo ni kupuuza ukumbusho, Qur'ani, mawaidha, maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniani ataishi katika maisha yaliyo magumu, na akhera atafufuliwa. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, akhera tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Tazama atakavyo lalamika mwanadamu, atasema qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Atasema Rabbi, kwa nini umenifufua kipofu wakati duniani nilikuwa nikiona vizuri? Allah anamjibu, anamwambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Tumekufufua kipofu kwa sababu duniani aya zangu zilikujia, watumishi wangu walikuwa wakitoa kila aina ya mawaidha, leo topiki fulani, kesho topiki fulani, alafu kila topiki wanatoa aya zangu, aya zangu. Wewe ulikuwa kipuuza tu, umezisahau, umezitupa, umezipuuza. Fanasitaha kadhalika atatka ayatuna, hivi ndivyo aya zetu zilivyokujia. Fanasitaha, ulizitupa, ulizisahau, ulizipoteza. Wakadhalika alyawma tunsa, na weye leo tunakusahau, tunakutupa na tunakupoteza. Haya ndio madhara ndugu zangu ya kuchukia mtu kukumbushwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tabia si za Waislamu, bali zilikuwa ni tabia za wasiokuwa Waislamu. Nuh anawakumbusha wenzake, wanatia vidole masikioni. Sisi hatutii vidole masikioni hivi tukaonekana, lakini tunayatia humu, tunatolea upande wa pili. Au tunaweza hata tukamponda yule msemaji, hana chochote, ana nini yule bwana, muongo, anadanganya tu. Njoo basi umsaidie, mweleze alipodanganya wapi. Njoo basi wewe ufanye kazi yake, usaidie umma wa Muhammad, wewe ambaye ni mkweli. Nabii Saleh alayhi salam asema, ya qaumi innama uballighukum risalata rabbi wa ansahu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, enyi watu wangu, mimi ni mtumishi wa Allah, mimi ni mlinganiaji, mimi ni mfikishaji wa message za Allah kwenu, na mimi nimekuja kukupeni nasaha. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi mnashangaa hamuwapendi watoaji wa nasaha. Kwa hivyo si tabia za Waislamu. Na ndio maana Allah katika suratu Al-Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala, aya iliyo maarufu kabisa hii ndiyo aya inayoonyesha kwamba makafiri walikuwa wakichukia mawaidha na wakichukia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasemaje ndugu zangu? Allah anasema وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ النَّارُ وَعَدَهَ اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ, na watakaposomewa aya zetu zilizo wazi wazi kabisa, Taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, ukitazama nyuso za wale waliokufuru utaona namna walivyochukia, utaona namna walivyobadilika, utaona namna nyuso zao zilivyo change. Anachukia kweli kweli kusikia mawaidha yale. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, wanatamani hata wawavamie wawapige wale ambao wanawasomea aya zetu. Qul afa unabbiukum bisharrin min dhalikum, waambie niwaambie kilichobaya zaidi kuliko hayo ya kuchukia mawaidha na hayo ya kutaka hata kuwadhuru watoaji wa mawaidha, ni kuelekezani lililobaya zaidi kuliko hilo. Annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru, ni moto ambao Allah amewaahidi kwa ajili ya makafiri. Wa bi'sal masir, na mafikio mabaya kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, ifike sehemu tupende kukumbushwa, ifike sehemu ndugu zangu tuwapende wakumbushaji. Ndiyo usalama wetu na usalama wa dunia yetu. Na hayo ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Lakini muumini utamwona anafurahia mawaidha, na ndio maana hunaka farqun baina almuslim wa almu'min. Katika sura al-Hujurat, qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mabedui wale jamani, a'rab sio Waarabu, ni mabedui. Ingekuwa Waarabu ingekuwa qalat al-arabu. Al-arabu ni Waarabu, al-a'rabu mabedui wanaoishi maporini, ambao ni wakakamavu, wakali, tabia zao ngumu, wanaishi na wanyama, wanakuja wanamsumbua Mtume, wanafanya hivi. Wakaja kwa Mtume wasema amanna, sisi ni waumini bwana, tumeamini, tumekuwa mu'minun. Qur'an ikasema qul lam tu'minu, waambie bado hamjafikia daraja ya imani, walakin qulu aslamna, kwanza semeni sisi tumesilimu. Waumini wanapenda kukumbushwa, na ukitazama idadi ya waumini ni ndogo kuliko idadi ya Waislamu. Ndugu zangu, wanaoswali na wasioswali wepi wengi? Wasioswali ni wengi. Anayeswali ni muslim au mu'min? Anayeswali ni mu'min, ni muslim na mu'min vile vile. Asiyeswali, tuache kauli za wale maulama na nini, zile fatwa ambazo ni za ndani kabisa kwamba anayeswali muislam si muislam, tuziache. Lakini hata daraja ya mu'min huwezi kumpa asiyeswali. Angekuwa mu'min ameamini, angesimamisha sala tano. Lakini leo ndugu zangu, nafika sehemu sisi ambao alhamdulillah kidogo Allah katujalia, kwa sababu ni vijana, tuna nguvu bado, tunaweza tukaenda huku tukaenda huku, tuna mengi tunakutana nayo. Mimi labda nikupeni historia kitu kifupi sana. Tanzania zaidi ya mikoa 20 alhamdulillah tumeenda kwa ajili ya dawa. Kuna maeneo mengine wallahi unafika umealikwa na Waislamu. Mfano anaweza kualika mtu mmoja, mwanzilishi wa kheri mara nyingi anakuwa mmoja wawili, akualika ukaenda, ukifika akashirikisha Waislamu wa eneo lote. Leo msikiti fulani, kesho msikiti fulani, kesho kutwa msikiti fulani. Moja ya misikiti tuliyopangiwa, moja ya mikoa Tanzania, jamaa wanajua na imam kashatoa ruksa na matangazo yamebandikwa. Tunafika pale, naibu imam kasimama akasema hakuna mawaidha hapa. Vipi? Mimi sijaachiwa taarifa na imamu mkuu, hamna mawaidha. Pakatokea zogo. Waislamu wenye kupenda mawaidha atafata mawaidha kila msikiti, na hayo nimeyaona Mombasa sana mashallah, katika sehemu nilizokwenda, lakini pia nimeona nchi ambayo sijawahi kuona, Oman. Kila unapokwenda wanakufata kwenye mawaidha. Watu watukufu wenye elimu zao, wenye heshima zao, wenye uwezo wao, wanapenda mawaidha. Misikiti yote, hata mkiangalia zile kaseti za Oman, mtaona mashekhe wale watu wale wale mashallah. Ama asiyependa nataka uje kwenye area yake, ni Buyenzi Buyenzi. Mimi nasubiri nani zamu ya Buyenzi. Mimi nasubiri zamu ya Rumonge bwana, kama Rumonge haja mimi siwezi kwenda pale wapi. Hapana, kama unapenda mawaidha utaifuata, kama ambavyo unafuata mpira, kama ambavyo unafuata mziki, mambo mengine ya kidunia unafuata.
Kwa nini? Kwa sababu shekhe atakayezungumza mawaidha atakayotoa msikiti wako si atakayotoa kwenye msikiti mwingine, anabadilisha badilisha. Kwa hiyo ukienda maeneo mengi utapata mengi na wewe. Akakataza, ugomvi ukawa mkubwa. Mimi nikamwambia Waislamu tuache, tuendeni msikiti mwingine, isitokee vurugu ikaonekana sababu ni Sheikh Kishki akaleta fujo. Akatokea mshika hazina wa msikiti akasema, jamani sikilizeni, kweli sisi ni viongozi na imamu hakutuambia, hakutupa ile idhni, hatukumsikia, labda kawasiliana na fulani lakini hatujui. Lakini tunasema hivi, msikiti si ndio Waislamu? Waislamu nasemaje? Shekhe atoe mawaidha asitoe mawaidha? Tumefikia hatua hiyo, tunapiga kura sasa. Waislamu akasema atoe mawaidha, katoa mawaidha, lakini baadaye kuja kuangalia pembeni, yule kiongozi tunasema alihepa, alisepa. Kumbe maskini alikuwa na wasiwasi vile alivyozuia mada yangu ningetia mfukoni, mimi ningemshambulia yeye. Nikamwambia hapana, si mawaidha, na ningefanya hivyo ningekuwa nimefanya ya kwangu, sio ya Allah wala ya Mtume. Dini yetu tunaambiwa tupeane nasaha kwa maneno yaliyo mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'idha alhasana, ilingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri kabisa. Maeneo mengine unaweza kufika ukaambiwa kabla shekhe hajazungumza, tunamwomba aje ofisini kwanza tumuulize dhehebu gani, itikadi yake. Itikadi yangu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Unataka nini zaidi ya hilo? Yanatokea. Au unaweza kuambiwa unataka kuzungumza nini? Jibu langu nitakuongea qala Allahu qala Rasulullah. Ndio qala Allah qala Rasulullah ziko nyingi. Sasa sijui inakuwa unaogopa nini, sijui. Mimi nashindwa hata kuelewa. Tumefikia huko. Sikiliza Allah anasemaje, tuhitimishe muhadhara wetu huu wa ubaya na madhara ya kuchukia mawaidha. Katika suratul Baqara Allah anasemaje? Waman adlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Hizi waman azlam kwenye Qur'ani zimekuja zaidi ya 10 na ngapi? Waman azlam, nani aliyedhalimu zaidi kuliko anayemsingizia Allah? Nani aliyedhalimu zaidi kuliko anayemzulia Allah uongo, anayekadhibisha maneno ya Allah? Nani aliyedhalimu zaidi kuliko anayepuuza maneno ya Allah, mawaidha ya Allah? Hapa anasema nani aliyedhalimu zaidi kuliko kuzuilia watu nyumba ya Allah, misikiti? Mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismullah, anazuia watu katika nyumba ya Allah pasitajwe maneno ya Allah. Wasaa fi kharabiha, tena anafaiti kuharibu msikiti. Kuharibu msikiti vipi? Darsa hakuna, mawaidha hakuna, kila kitu hakuna. Alal aqal mkaribisha zungumze, ukimwona kafanya kitu si sahihi, baada ya mkuisha wadhi mwambie tunakushukuru, lakini kitu fulani kitu fulani haikuwa sahihi. Basi si ndio dini jamani? Ndio dini. Alimamu Shafi'i siku moja anasema, anayetaka kunipa mawaidha nipe mawaidha binfiradi, nikikosea jamani nikosoeni kwa kunivuta pembeni. Wajannibni nasiha fil jamaa, epukeni kunipa mawaidha katikati ya watu. Fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Ukinipa mawaidha katikati ya watu sio mawaidha bali ni fedheha, na mimi siko tayari kusikiliza. Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na dini yetu jamani dini ya nasaha. Na dini yetu jamani, Firaun mimi nasema Firaun kama kukufuru alikufuru kufuru iliyo kubwa kuliko hata kufuru zingine. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, kasema mimi ndio Mungu wa juu, mimi ndio Mungu mkuu. Hajasema mimi mtume, mimi Mungu, acha utume, mimi ndio Mungu mwenyewe nimeumba watu wote. Kufuru iliyo wazi. Lakini Allah anasema idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina.
Musa na Harun, nendeni kwa Firauni, kampeni mawaidha yaliyo mazuri, kampeni maneno yaliyo laini. Mawaidha yanatakiwa ndugu zangu, unapompa mtu umpe kwa maneno yaliyo mazuri. Lakini leo dunia imebadilika, mawaidha imekuwa ni kama vile mechi ya Manchester na Liverpool. Shekhe mmoja akizungumza anajibu shekhe mwingine. Na siku hizi kuna style imekuja kwenye CD ile kugonganisha, si mnajua ile? Wewe unaongea, mwingine anaweza akaja akaongea. Kwa mtu ambaye hana maarifa anaweza akasema, jamani ilikuwa debate, ilikuwa wapi sasa hii debate? Sio debate bana, huyu alikuwa Istiqama Bujumbura na mwingine yuko Kigali. Wataalamu wa kompyuta wamekuja wamekutanisha kuleta fitna kwa Waislamu. Sasa ikija mawaidha kwa sampuli hii ya kutaja watu, kutukana watu, dhehebu fulani limepinda, watu fulani makafiri, watu fulani makhawarij, watu fulani ni watu wa bid'a, haya sio mawaidha. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Mawaidha ni kuwaita watu kwa Allah, ndugu yangu. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, lipatikane kundi katika nyinyi wawaite watu katika khairi, sio wawaite watu katika matamanio ya nafsi zenu. Kwa ndugu zangu, kuwazuia watu msikitini asifanye ibada, asivute uradi, asisome Qur'ani, wasisomeshane, wasitoe mawaidha, Allah anasema hawa ni madhalimu. Waman adhlamu mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Tuepukane na tabia kama hizo. Insha Allah tuwe tuna tabia ya kupenda mawaidha. Insha Allah tuwe tuna tabia ya kupenda watoaji wa mawaidha, na tukumbuke ya kuwa aliyekamilika duniani ni Mtume Muhammad. Hakuna anayeweza kumtoa kasoro mtume huyo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anayoyasema yote kutoka kwa Allah. Shekhe wako, mwalimu wako, dai wako aweza kuongea, aweza kutereza, aweza kuchapia, aweza hata kuongea neno la, anaweza hata kutukana tusi, na yeye maskini hajui kama katukana, anadhani yuko right, kumbe kakosea. Inatokea vitu kama hivi. Kwa hivyo tuunge mikono mawaidha, tupende mawaidha, tuwaunge mkono wanaotukumbusha, kwa sababu uwepo wao ndio usalama wetu na usalama wa dunia. Lakini hata wao pia wanahitaji kukumbushwa, hata wao wanahitaji kukumbushwa. Usije ukasema ni shekhe ata amenizidi, nikienda kumwambia hivi na vile atanipiga piga chenga. Hapana, mwambie 1 2 3 kwa mawaidha yaliyo mazuri. Maana leo subhanallah, Waislamu wa zama hizi namna tulivyokuwa, anaweza kamwendea mtu anataka kumpa mawaidha, sasa bana, mimi nakuona wewe kila siku unafanya kitu fulani, sasa hii sio nzuri, unachokifanya wewe ni makosa, na kusema kweli huu mimi naona ni ukafiri huu bana. Yaani Waislamu wa sasa hivi neno la kafiri imekuwa jepesi, utafikiri kama mwimbo wa taifa. Na Mtume anasema mwenye kumkufurisha Muislamu, mwenye kumwita Muislamu kafir, neno lile linakwenda mpaka mbinguni, linakwenda linashuka mpaka ardhini, linasaka wapi ikatue, inakwenda kwa yule aliyoitwa kafir. Ikimtazama hana maskini ya Mungu, huo ukafiri, inarudi kwa yule aliyotoa ukafiri. Si sunna ya Mtume wala sunna ya masahaba kumuita Muislamu kafir, wala kumlaani Muislamu, wala kumtukana Muislamu. Wenzetu waliopita walifanikiwa kwa sababu ya kupendana kwao, kwa sababu ya kupeana kwao mawaidha yaliyo mazuri. Mtume siku moja alimwona Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni pande la mtu, akiingia kwenye Hajar al-Aswad, akiingia kibusu Hajar al-Aswad, watu wote anawasukuma, ana nguvu na amepanda juu. Mtume akasema hii ni tatizo, Umar anawaumiza wenzake lakini hajui. Akamuita akasema, ya Umar, wallahi innaka laqawi, mashaallah, wewe una nguvu na mimi nasikia fahari kuwa na mtu kama wewe una nguvu, maana kata maadui anakuogopa. Fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar, ukishabusu Hajar al-Aswad, ukishaiqabbil Hajar al-Aswad, ondoka haraka, kwa sababu unawapa shida watu, mwili wako ni mkubwa sana.
Lakini Muislamu wa zama hizi Mtume kwanza kamsifu, wallahi mashallah, wewe una nguvu sana. Muadh ibn Jabal, Mtume siku moja amekaa naye anasikia uradi anausoma baada ya sala, kuna uradi muhimu sana anaacha. Akamshika bega akamwambia, Muadh, wallahi inni la uhibbuk, nataka nikupe siri leo, mimi Muhammad nakupenda sana wewe. Hivi Mtume anakuambia wallahi mimi nakupenda, hebu unajisikiaje wewe? Yaani unaweza usilale siku ile kwa furaha na hata chakula usile, unapendwa na Rasulullah na Habibullah Muhammad. Kumbe Mtume anataka amlainishe, alafu ndo ampe mawaidha yake. Anasema fala tad'anna dubura kulli salatin qawla Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kila baada ya swala katika nyiradi dua utakazoomba usiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hii ni nzuri sana, usiache. Lakini angesema nimekusikia uradi wako lakini bado hujaiva, bado una mapungufu sana, unaacha uradi mkubwa sana, unajisikia vibaya, sio? Lakini kama wallahi mimi nakupenda sana, basi hata wewe Muislamu mwenzako ukimwona akakusema baba, mashaallah mimi nakupenda sana wewe, yani daima nikija unanitangulia msikitini, daima nikija kwa safu ya kwanza, daima mashaallah tabarakallah. Lakini wakati unaswali nimekuona ukifanya, naona kama vile Mtume alivyoswali, nafika hebu kaangalie, nahisi kama au nimekosea mimi au umekosea wewe. Atajifunza, atakwenda kuangalia yule. Lakini wewe unakuja moja kwa moja red card, prrr, ufai wewe. Ah, wapi shekhe bwana? Hayako hivyo, dini haiko hivyo ndugu zangu. Dini ni mawaidha na hikma iliyo nzuri kabisa. Tumwombe Allah tujalie tuwe wenye kupenda mawaidha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wenye kupenda ukumbusho. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala ahuyishe nafsi zetu na nyoyo zetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kukukumbusheni ratiba ya safari ya shekhe wetu itakavyokuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika leo tumenufaika au tumestafidi na darsa au muhadhara aliotoa Sheikh, na ndio muhadhara wetu wa kwanza katika nchi hii au jiji hili la Bujumbura. Lakini insha Allah takriban tuna mihadhara kama mitano mpaka sita. Kesho insha Allah tutakuwa kwanza, kesho saa 1:30 asubuhi Sheikh atakuwa na muhadhara au atakuwa ana kipindi maalum katika redio yenu ya taifa ya hapa Bujumbura, redio ya taifa ya nchi hii. Kesho saa 1:30 atakuwa na kipindi maalum na kutakuwa kuna fursa ya maswali ya kupiga simu. Kwa hiyo ni muda adhimu kabisa, muda bora kabisa wa kusikiliza lile ambalo kesho insha Allah atakuwa ametuandalia. Lakini kesho hiyo hiyo tarehe 17 saa 1:30 ni asubuhi hiyo. Tarehe 17 kesho hiyo hiyo siku ya Alhamis atakuwa na muhadhara Masjid Nur Buyenzi wakati wa swala ya Maghrib, baada ya salati al-Maghrib atakuwa na muhadhara katika Masjid Nur Buyenzi, barabara ya 5/24, 5/24, Masjid Nur. Tarehe 18 siku ya Ijumaa Sheikh atakuwa na khutba Markaz ya Walibya maarufu, si ndio? Tarehe 18 siku ya Ijumaa atakuwa na khutba katika sala ya Ijumaa, lakini magharibi bado atakuwa hana muhadhara, lakini tutajulishana inshallah kama tutaweka ratiba hiyo. Tuliona kwamba huenda akawa shekhe atakuwa amechoka na safari na kadha wa kadha. Kwa hiyo ikiwa magharibi itakuweko siku ya Ijumaa tutajulishana inshallah, lakini siku ya Ijumaa atakuwa na khutba. Siku ya Jumamosi inshallah kutakuwa shekhe atakuwa na muhadhara katika Seo Buyenzi, uwanja wa Seo, sio mnaita uwanja wa Seo ulioko Buyenzi, baada ya salati al-asr.
Pale kutakuwa kuna muhadhara. Kwa hiyo kina mama, kina baba, watoto, vijana, wazee wote insha Allah tuwe maeneo yale baada ya salati al-asr. Muhadhara huo utaenda mpaka salati maghrib. Kwa insha Allah tuambiane kwa wingi kabisa ili tuweze kufika pale. Siku ya Jumapili Sheikh atakuwa na muhadhara baada ya sala ya maghrib katika msikiti wa Kitega Kinama 8/2, nadhani barabara ya 8, si ndio? Kitega huko Kinama, siku ya Jumapili, na muda wake ni sala ya maghrib. Na siku ya Jumatatu Sheikh atakuwa na muhadhara katika msikiti wa Bwiza barabara ya 3, msikiti wa Bwiza barabara ya 3, baada salati al-maghrib, baada ya sala ya maghrib. Insha Allah ratiba hii ni ya mwanzo, na siku ya Jumanne insha Allah tunatarajia kusafiri kwenda Rwanda, ambapo insha Allah kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakaa kule kwa muda wa siku tatu mpaka siku 4. Insha Allah Jumamosi tutarejea, na Mwenyezi Mungu akituwafikisha salama, tukirejea pia tutapanga mihadhara miwili mitatu hapa, lakini pia vile vile tuna safari ya kwenda Rumonge. Watu wa Rumonge nao wanatuhitaji sana kule, wanamhitaji sana Sheikh. Nadhani ratiba hii ndugu zangu Waislamu imekaa vizuri, isipokuwa nitakuwa sijatenda haki ndugu yetu huyu al-akh Abu Hafs Harun bin Jumaan Kapama. Huyu ni amiri wa kundi letu la da'wa. Sisi tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu, na hajawahi kuja Burundi, ndio mara yake ya kwanza. Mzee Selemani ndugu yetu huyu ndio mara yake ya kwanza. Alhamdulillah, nimemwambia bwana, sisi acha tutangulie kwa gari, maana angepita Bugarama angeomba kurudi. Ile milima angepita angeomba kurudi. Nikamwambia mimi naondoka, wewe baki na shekhe, utakuja naye kwa ndege. Maana Bugarama panatisha, au sio? Ukizingatia na mvua hii mzee Ali ni balaa. Kwa hiyo ndugu yetu naye ni shekhe kule, lakini ni amiri wa kundi letu la da'wa. Uzuri wa kundi hili, labda dakika moja nichukue, pamoja na shekhe kwamba ni shekhe wetu katika kundi hili, lakini tuko wasaidizi wake. Shekhe ni mwanadamu, yawezekana siku akafika akaumwa, hali sio nzuri, kwa hiyo wanakuwa na wasaidizi wake, yeye huyo amiri pamoja na mimi ni katibu wa kundi, lakini huyu ni amiri wa da'wa, na tuna makusudi kabisa ya shekhe kutokuwa amiri wa da'wa, kwa sababu kuwa shekhe tena alafu akawa amiri tena inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo huyu ndo amiri wetu wa da'wa, anaitwa Abu Hafs Harun bin Jumaan. Ana darsa kule msikiti wa Mabibo, ana darsa msikiti wa huko pale Ilala, maarufu msikiti wa harakati harakati ule. Kuna msikiti mmoja wa harakati kwa Ilala mahakamani pale, msikiti wa Morogoro, kuna mtaa unaitwa mtaa wa Morogoro. Kwa hiyo pale ana darsa na darasa zake mbalimbali sana maeneo mengi. Kwa inshallah tuko naye huyu, tumekuja naye, na inshallah katika mihadhara ambayo iko hapa na yeye inshallah mtamsikia, ni muhadhiri, ni shekhe. Kwa inshallah hili nilitaka mlitambue. Mimi najua nadhani nafahamika kiasi, Abdullah Abdurrahman Masawe almaarufu Mchaga aliyoacha biashara kwa ajili ya Mungu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.